Inaelekea mafanikio ya Tanasha Donna yamekuwa yakiwaumiza watu wengi sana, and of course si kwa mafanikio yake tu, bali hata maisha tu ya kawaida haya ambayo tunayaishi, mtu hawezi akavumilia kuyaona mafanikio yako. Yaani akikuona tu unainuka, atatafuta namna yoyote tu ya kuanza kukuangusha, atatafuta namna yoyote tu ya kuanza kukupindua, atatafuta namna yoyote tu ya kuanza kuweka vipingamizi. Mwingine yuko radhi kutumia mamilioni ya pesa ili mradi tu aende huko akakuharibia kwa wataalamu. Yaani hayo maisha yapo. Kwa hiyo hata kwa upande wake Tanasha amethibitisha jambo kuhusiana na maisha yake ya sasa ukitofautisha na ya zamani. Kuna vikwazo ambavyo anavipitia, kuna mambo ambayo anayapitia. Hakika kwake ameamua kuspeak loud sasa, kwa sababu unajua mtu ambaye ni mnyamazaji ama si muongeaji, siku akija kuliongea jambo basi jua kwamba lina ukweli ama lina uhalisia ama ni kweli ametendewa. Tanasha ameruka viunzi vingi sana mpaka kufikia hapo alipo. Kuna vitu vingi sana ambavyo unapaswa kujifunza kwa mrembo huyu, binti huyu ambaye hakika hakuna mtu ambaye alitarajia kama angeweza kufikia hapa kwa sasa hivi ama angeweza kufikia level hii aliyokuwa nayo kwa sasa, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kuna vitu vingi sana ambavyo amevipitia tangu maisha yake alipoachana na Diamond Platnumz. Hakuweza kupata support yoyote kutoka kule, zaidi alikuwa anasemwa vibaya kweli kweli, si Mama Dangote si nani, wamekuwa wakimzungumzia vibaya. Hata yeye pia, hata watu wa familia alikuwa anasema kwamba Zari akienda kule anasema bora umekuja, yeye alikuwa analishwa chips, atakula milo mizuri. Sasa ni nani ambaye alikuwa anamlisha chips? Tanasha akasema kwamba alikuwa ni mvivu, alikuwa si msafi, alikuwa nini. Wengine wakasema jamani, msimlaumu Tanasha, pengine ni maisha ambayo alilelewa. Lakini baadaye tukaja kufanya uchunguzi, ni kwamba Tanasha Donna bana, si kwamba aliishi na mama yake kihivyo, na si kwamba eti hata vile ambavyo alivyoachwa na mtoto, wengi wakasema huyu ana jeuri ya kumchukua mtoto wake ama ana jeuri ya kutoka kwa Diamond kwa sababu anajua atampeleka mtoto kwa bibi yake, ataendelea na maisha yake mengine. Kumbe hata kule Tanasha Donna hajawahi kumuonyesha, yani huyo mtoto wa Tanasha huyo Nasibu hajawahi hata kuonekana kwa bibi yake, yani bibi hajawahi kumuona. Nakumbuka ilikuwa mwaka jana mwezi wa 10 kwenye birthday ya Nasibu ndo Tanasha alisema itakuwa ni mara ya kwanza bana bibi kumuona, kwa maana kwamba angeweza kumwalika kwenye birthday party lakini haikuweza kufanyika hivyo. Kwa hiyo hajawahi kumuona. Means Tanasha Donna amekuwa akipambana yeye mwenyewe na maisha yake kwa hali yoyote ile kutaka kuendesha ndoto zake, kuweza kumlea mtoto wake vizuri na kujikimu kwa namna nyingine ya kimaisha. Huyu sasa ndio superwoman. Katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani kwa siku ya kesho, basi Tanasha Donna naye inabidi awekwe kwenye hiyo historia kama single mother ambaye amejitahidi kweli kweli mara baada ya kutoka kwenye familia ya kitajiri, hakuna support yoyote aliyoipata, lakini mpaka sasa hivi anaendelea kushine. Support ilikuja baadaye kwa sababu Tanasha kuna kipindi alilalamika kweli kweli, no child support, baadaye akaanza kusema Diamond anajitahidi kuwa baba bora, lakini baada bana ya kusota yeye mwenyewe. Sasa leo hii Tanasha Donna kuna kitu ambacho amekiposti pia. Siku ya jana zilikuwa zikitrendi picha za Tanasha Donna akiwa na Nandy mara baada ya Nandy kwenda zake kule Kenya, na ameenda sehemu ambayo mwenyeji wake bila shaka ndiye huyu Tanasha. Kwa hiyo ukienda sehemu kuna mwenyeji basi haupati hata shida ndogo ndogo, na mwenyeji basi awe na upendo. Kuna yule mwingine ni kwamba unamwambia bebe, kesho nitakuwa hapo, rafiki yangu, shoga yangu, na kutegemea ndo mwenyeji, kesho yake anazima simu, hataki hata upajue kwake, hataki hata kuonana na wewe. Wapo marafiki wa hivyo, lakini Tanasha hakuweza kumfanyia hivyo Nandy. Amemkaribisha vizuri, wakatembea baadhi ya maeneo na picha zimekuwa zikisambaa zikipendeza, kwa maana kwamba urafiki wao umeendelea kudumu. Sasa Tanasha Donna kuna posti ambayo ameweza kuishare, ni kama ujumbe hivi. Nimesema mtu hawezi kufunguka ama kuzungumza kitu pasi na kukutana nacho ama kukifesi. Kwa hiyo hata kwa upande wa Tanasha huenda kuna jambo ambalo amekutana nalo na ndio maana ameweza kuposti hii kitu. Hii ni maana kutoka kwenye maisha yake Tanasha Donna. Anakuambia kwamba ni ujumbe mrefu and of course upo ki spiritual, maanake Tanasha tangu abadili dini kuna maandiko, yani anajaribu kujikuza katika imani, na hata watu wengi amekuwa yani tuseme ukijaribu kufuatilia posti zake zinaimarisha tu mahusiano ya mwanadamu na Mungu, yani hivyo hivyo. Kwa hiyo hata hapa pia kuna vitu ambavyo amevizungumzia, lakini kikubwa ambacho nahitaji nikwambie Tanasha alichokimaanisha, anaelezea kwamba pale mtu unapofanikiwa sana ndipo watu wanaanza kukuchukia, na ndio maana mara ya kwanza nimesema huenda Tanasha Donna yani anachukiwa, yani kuna namna ameshajua kabisa kuna watu wanamchukia yeye pasi na sababu, kisa tu mafanikio yake ambayo yuko naye. Kwa kuna watu wameanza kumchukia Tanasha kutokana na mafanikio, kwa sababu hapa anasema kwamba unapofanikiwa sana ndipo watu wanaanza kukuchukia bila sababu, hata kama haujawafanya kitu.
Of course hii si kwa Tanasha tu, kwa watu wengi sana huwa wanalalamika hivi. Mtu anajikuta tu anakuchukia from nowhere, haujamkosea, haujafanya chochote, lakini anakuwa na wivu tu yale mafanikio. Kwa hiyo Tanasha hata hapo alipofikia kwa effort zake mwenyewe anajitahidi kweli kweli, lakini kuna watu ambao wanamchukia. Sasa unamchukia jamani, kwani anakula kwako? Unamlisha wewe, unamvesha, unampangia cha kufanya. Kwa nini uchukie wakati hajawahi kukuomba hata chumvi, hata kibiriti? Unajua namna ambavyo binadamu tulivyo. Kwa hiyo hata kwa upande huu pia Tanasha Donna hili jambo limekuwa likimuumiza. Kwa hiyo hapa amefunguka kabisa, anasema kwamba pale unapofanikiwa sana ndipo watu wanaanza kukuchukia bila sababu, yani hata kama haujawafanya kitu. Kwa mafanikio ya Tanasha imekuwa ni chuki kweli kweli kwa watu wengine. Mafanikio ya Tanasha imekuwa ni kitu ambacho kimekuwa kikiwaumiza wengine, na yeye ameamua kufunguka kwa staili hiyo. Kwa hiyo hiyo ni namna ambavyo amekutana na hizo changamoto huko nje. Kwa kweli ni mchakalikaji, na hata siku za hivi karibuni Tanasha aliweza kushare posti akiwa amenunua ndinga lake, gari lake. Huenda kuna watu kweli waliumia kwa sababu walitegemea kuona Tanasha asingeweza kufikia katika eneo hizo, I mean katika level hizo, lakini kitendo cha yeye kushare gari yake mwenyewe kabisa ameinunua kwa jasho lake, anaendelea kuchakalika, anaendelea kupambana yeye kama single mother, licha ya kwamba anapata matunzo kutoka kwa baba, lakini si yeye mama. Matunzo ni kwa mtoto, yaani mama hahusiki. Ina maana hapo ni wewe mwenyewe kuona kwamba utavaa nini, utakula nini, hata kama mtoto anakula, lakini baba akiwa anatoa basi ni cha mtoto, sio cha mama. Unaona, ndio maana watu wengi sana wanamwambia jamani, sasa wewe ni sawa unatoa matunzo kwa mtoto, basi muinue hata Tanasha, Diamond Platnumz, Mama Dangote, Esma. Mkiposti siku linki tu ya wimbo mmoja wa Tanasha, mnajua mtakuwa mmemuinua kiasi gani. Ama ndio hivyo mnaona kama atafanikiwa zaidi, kwa sababu hii familia, moja ya kitu ambacho kinasemekana ni kwamba ilikuwa inadaiwa kwamba walikuwa hawataki Tanasha ingie kwenye mziki, wakijua kwamba ni underground, bado hajawa vizuri kwenye sehemu hizo, kwa hiyo atamsumbua sana Diamond Platnumz. Yaani angemsumbua sana na Diamond angeinvest sana kwa ajili yake mpaka jina liweze kukua. Kwa hiyo akaona kabisa kwamba hauwezi kuwa na mtoto wetu, hauwezi kuwa na mwenetu, kwa sababu production tutatumia ni nguvu nyingi sana. Lakini wengine wakawa wanasema kwamba wameona kwamba hatuweza kutulia. Yaani yeye kama mke hataweza kukaa nyumbani, mara kwenda huku kwenye mashow mara nini. Lakini mbona Zuchu huyu hapa yuko na Diamond Platnumz na wapo wanaendelea kufanya kazi na mahusiano yao yanazidi kuendelea. Kwa hiyo kwa upande wake kuna vitu ambavyo amekuwa akivipitia, pengine ameona kabisa bora aseme kwamba yani chuki si nzuri, unapomwona mwenzako amefanikiwa basi hakuna haja ya haya yote kutokea. Kwa hiyo ndipo hivyo anaposema kwamba unapoanza kufanikiwa basi wanaanza kukuchukia bila sababu, hata kama hujawafanyia chochote kile. Unakuta tu chuki inaanza kuwaka hivyo kwa namna moja ama nyingine inakuwa ni kitu ambacho sicho kizuri. Hebu achilia comment yako juu ya ujumbe wa Tanasha Donna. Je, ni kweli hata kwako pia unayapitia haya? Unaweza ukapoteza marafiki baada tu ya kuwatambulisha mpenzi wako. Unaweza ukapoteza marafiki baada tu ya kuambia mafanikio yako. Hiyo kitu pia huwa inatokea. Achilia comment yako kama nawe ulishawahi kupoteza ndugu zako wa karibu kisa tu mafanikio yako. Lakini una kipi cha kumshauri Tanasha kwa haya ambayo anayapitia? Nikutakia usikivu mzuri, endelea kufuatilia Hot Chamber kwa taarifa nyingi nzuri. Mary Joseph.